Ukosefu wa chakula na maji unaendelea kuwakaba Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini.
Remember that we have Kenyans who today need us more than they have ever needed us. It's a season where we've just come off the COVID season. There's a lot of politicking going around and all sorts of things, but let's just not forget one thing. People need food in the tables.
Idadi ya Wakenya wanaokumbwa na janga la njaa na ukosefu wa maji ikipanda kutoka milioni 3.1 hadi milioni 3.5.
Drought a national disaster. And they asked for appeal both locally and internationally. And since then the appeal has been flowing, I mean the support has been flowing in. We have over 3 million Kenyans who are affected by this.
Has been hit hard by this phase of the drought and actually on deteriorating trend of our early warning indicators showing that the situations are not favorable.
Ni afueni kwa familia za maeneo ya Saku katika kaunti ya Marsabit ambao walipewa msaada wa chakula na maji kutoka kwa shirika la Pamoja Tuungane Initiative.
Appeal is to corporates as well as Kenyans to actually come out in big numbers, especially in this season, so that we are able to ensure that nobody in Kenya goes hungry and nobody gets left behind.
Zoezi hilo ambalo liliongozwa na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa alisema kuwa kaunti nane hapa nchini zimeathiriwa zaidi na ukame.
We are happy to be supporting the community that is affected at the moment by the drought situation in the country. We know more than 8 counties are severely affected. Almost 23 counties have areas that are affected.
Caro Christopher, Undugu TV.